Tunaenda anza ibada yetu ya mchana wa leo.
Hallelujah.
Twende tukimwambia Mungu asante kwa kuwa ni yeye tu anatosha, kwa kuwa ni yeye tu ndio anaenea.
Amen.
Katika muda kama na huyu, tuko katika hekalo la Bwana, na kila mmoja ikale nafasi yake.
Amen. Amen.
Ni saa kumwomba Mungu, na mbele ya Mungu ni kimya, na mbele ya Mungu kunakuwa na discipline. Katika muda kama na huyu, hatuko katika tena nyumbani. Tusahau yale yote ambayo tumeacha katika nyumbani. Kwa muda kama na huyu, tupatie Mungu tu saa yake tu.
Asante Bwana.
Basi twende katika maombi, twende tukimwambia asante kwa ulindaji wake ambao ametulinda wiki mzima. Sisi sote twende katika maombi, kila mmoja wetu akimwambia Mungu asante, maana ni yeye tu ndiye anastahili, hakuna mwingine kama na yeye.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa sababu uko mwema.
Ebeneza Adonai, ni wewe Mungu wa kuita na kuitika, ni wewe Mungu mtendaji, ni wewe Mungu wa baraka.
Tunasema asante kwa sababu fadhili zako ni za milele.
Asante e Baba wa salama kwa kutulinda tena tokea Baba siku ya kwanza mpaka tena leo siku ya Mungu Baba.
Asante Bwana kwa sababu hakuna mtu mwingine, ni wewe kila leo katika maisha yetu unaendelea kutenda mema.
Baba, hatujue tuseme nini, bali tunakurudishia tu sifa na asante, maana ni wewe tu ndio unastahili, maana ni wewe tu ndio unatosha, na matendo yako yapita kila ufahamu wa mwanadamu.
Tunashukuru kwa sababu mkono wako uko juu ya mkutano wa siku ya leo. Asante Bwana kwa sababu ulijua, ukajua na unaendelea kujua kila leo.
Baba, tazama wapendwa wako walienda kazini, uliwalinda.
Uko Mungu na utabaki kuwa Mungu. Ibada ya leo Bwana tunaitia mikononi mwako, tukiomba mkono wako, baraka zako na neema zako zinaendelea kutenda kazi kwa ajili ya maisha yetu.
Tazama watoto walibakia nyumbani, uliwalinda. Ndio kwa maana tuko mahali hapa Papa kukurudishia tu utukufu na heshima.
Asante e Bwana kwa sababu wewe ni Simba wa Yuda.
Unastahili, unaenea, unatosha kwenye maisha ya watoto wako Baba. Asante kwa wema wako, asante kwa baraka yako.
Ulijua ya kwamba siku ya leo itakuwa kama jinsi ilivyo, e Bwana.
Sifa na asante tu ni zako zikurudilie, kwa kuwa watosha na kuenea.
Tunashukuru e Bwana kwa sababu uko Mungu na utabaki kuwa Mungu.
Ebeneza, ubarikiwe na upewe sifa kwa yote ambayo umetenda, e mfalme wa ajabu.
Asante Bwana kwa sababu unaendelea kutenda mema kila leo katika maisha yetu.
Basi katika hii hali ya maombi, twende tushuke tukiambia
This moment of prayer,
Asante Bwana.
Mungu atusamehe.
we ask God for forgiveness.
Asante Bwana.
Tazama mahali hapi ambapo umepungukia katika wiki yote mzima,
Asante Bwana.
Look what you have done the whole week
enda kumwambia Mungu akusamehe.
Asante Bwana.
and tell God to forgive you.
Asante Bwana.
Basi twende katika maombi.
Welcome in the prayer.
Asante Ebeneza, asante Adonai, ni wewe Mungu wa kuita na kuitika.
Asante Bwana. Tunaanguka tukisema Bwana, utusamehe na ututakase.
Tazama mahali ambapo tumepungukiwa wiki yote mzima.
Usihesabu wingi wa makosa yetu Bwana.
Wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa msamaha.
Tulianza wiki e Mola, na wiki tukaimaliza.
Baba tusamehe, Baba tuhurumie, Baba tutakase na damu yako, damu yako ambayo ilimwagika Golgotha ikatuosha Baba, maana ulisema maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele yako, lakini wenye haki ni kama vile manukato.
Siku ya leo tunafika kukusujudu Bwana. Tulikukosea katika mafikiri, katika mawazo, katika vitendo, katika kutenda. Ndio maana tunaanguka Bwana, tukasema Bwana utusamehe, utusamehe, tusamehe.
Kupitia manunguniko yote ni machukizo, kupitia masemi yote ni machukizo.
Samehe watoto wako, samehe mkutano wote, samehe watoto wetu, samehe kila mmoja, hata Roho Mtakatifu, takasa kila mmoja, muonekanie kila mmoja.
Baba tuoshe, Baba tutakase, hata wote ambao watatufuatilia kwenye mitandao waoshe, watakase Baba. Damu yako ambayo ilimwagika Golgotha ikatuoshe kwenye mchana wa leo.
Asante Bwana kwa sababu utatusamehe tulipokosea kwa mafikara yetu, e Bwana, utuhurumie.
Wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa msamaha. Osha kanisa lako Baba, kanisa lako linashuka na kunyenyekea, maana alisema kisha msamaha hakuna tena hukumu.
Tulipokosea kwenye kusema, utuhurumie. Tulipokosea e Bwana, mahali ambapo kila leo tunaendelea kukosea, utusamehe, utuhurumie e Bwana.
Baba, acha roho yako ya msamaha ikashuka muda kama na huyu. Asante Ebeneza, ubarikiwe na upewe sifa kwa kuwa umetukubali.
Hurumia watoto wako, tendea watoto wako Bwana, tupatie kibali hiki ya leo.
Ninaamini mahitaji ya watoto wako utawajilia na utawatendea.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Sifa na asante tu ni zako zikurudilie. Basi katika hali ya kuomba msamaha, twende tukaribishe Roho wa Bwana mahali hapa, maana alisema naenda, lakini anatuachia kiongozi mkuu, ndio Roho Mtakatifu.
It's the time of asking for forgiveness. We are going to welcome the Holy Spirit because He said He's gone, but He's leaving up the big leader. It's the Holy Spirit.
Haleluya.
Bila Roho Mtakatifu
Without Holy Spirit,
Asante Bwana,
hatutaweza lolote.
we cannot do anything.
Bila Roho Mtakatifu
Without Holy Spirit,
asante Bwana,
hatuwezi fanya kitu yoyote.
we cannot do anything.
Basi
asante Bwana.
Let's welcome Him at this time.
tumkaribishe mahali hapa. Baba, asante Adonai, ni wewe Mungu ambaye usiyeshindwa na jambo lolote.
Ebeneza, Simba wa Yuda, ni wewe tu unakuwa kila leo, haushindwe e Bwana.
Maana ulisema unaenda, lakini utatuachia kiongozi Mungu ndiye Roho Mtakatifu.
Ulipokufa msalabani ulikufa kwa ajili ya dhambi zetu, na ulipomaliza ukasema unaenda kwa Baba, unaenda kutuandalia makao, lakini hautatuacha.
Acha Roho yako Mtakatifu ikatende kazi kwenye mchana wa leo. Acha nguvu zako zikatembee mahali hapa. Tawala watoto wako Baba, ulinzi wako wa Roho Mtakatifu ukatende kazi mahali hapa.
Ukatuambia Mora, utashusha Roho Mtakatifu ili aendelee kuongoza, na ili huyo huyo neno hiyo, mamlaka hayo ambayo uliyoitumia, tunaomba ule Roho atawale mkutano wa siku ya leo, ashuke kwa kila umoja.
Acha nguvu zako za Roho Mtakatifu zikatende kazi mahali hapa. Katika uwezo wa jina la Yesu tunatamka Roho yako Mtakatifu ikashuka muda kama na huyu, maana bila Roho yako Mtakatifu hatutaweza lolote. Tawala wapendwa wako, tawala wapendwa wako, tawala watumishi wako, tawala wajakazi wako, tawala watoto wetu Baba.
Roho wako atawale kila umoja, roho yako ifanye kazi, e Bwana.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Adonai, wewe ni Simba la kabila la Yuda.
Tembea katika mkutano wa leo, tembea katika kila yeyote aliye mahali hapa, tembea e Bwana, usiache hata kitu moja, sababu ni Roho ndiye kiongozi mkuu.
Nguruma Jehova Rafa, nguruma kwenye mchana wa leo, tawala kwenye mchana wa leo, tawala kwenye mchana wa leo. Tuko mbele yako Jehova Jire. Baba, tumesema tu ni asante.
Endelea kuongoza watoto wako. Tunasema asante kwa kuutuma nguvu zako kutawala mkutano huu.
Asante kwa presence yako, asante kwa uwezo wako, asante kwa nguvu yako.
Asante kwa kuwepo kwako mahali hapa, e Bwana.
Tumesema ni asante kwa ajili ya wapendwa wako wote ambao wako mahali hapa Baba.
Uko Mungu na utabaki kuwa Mungu, hautatuachilia Bwana.
Ninaamini Roho yako Mtakatifu imekwisha kuwatawala kila umoja wetu Baba.
Tayari Roho anaendelea kutawala, tayari Roho anaenda kuzunguka, tayari Roho anaenda kufanya kazi.
Ninaamini Roho yako Mtakatifu imekwisha kumtawala. Hakuna Mungu mwingine kama na wewe, hakuna mweza yote kama na wewe.
Asante Bwana. Yeyote anatufuata kwenye mtandao, shushia Roho Mtakatifu, iendelee mkute mahali hapo, ifanye kazi mahali alipo, katika uwezo wa jina la Yesu.
Asante kwa nguvu zako, asante kwa Roho yako Mtakatifu ikatawale ulimwengu wote mzima, ikatawale watoto wako Baba kwenye mchana wa leo.
Asante Bwana kwa sababu mchana wa leo Roho wako anaenda kwenye control, huko katika kuongoza wakuu Bwana.
Ubarikiwe na upewe sifa kwa yote ambayo umetenda. Sifa na asante ni zako zikurudilie. Basi katika hii hali ya maombi tu,
Asante Bwana, asante Bwana,
This time of prayer,
mahali ambapo watoto wa Mungu wanakusanyika, na ndio shetani naye kazi yake ni kuzunguka zunguka.
where the children got gathered, that's where devil walk around.
Basi tusingepatia shetani nafasi katika muda kama na huyu mpendo wa Bwana.
To give him a place. At this moment,
Tuko mahali hapa ni kumuomba, tuko mahali hapa ni kumrudishia sifa, tuko mahali hapa ni kusikia neno la Bwana katika mchana wa leo, yale ambayo Mungu atasema nasi.
we are here to pray. We are here to glorify him. We are here to hear his word. What God gonna say?
Basi tutatuharibu kila kazi zote za mwovu shetani,
Let us rebuke all the evil plans.
asante Bwana.
yote ambayo ataweza kuvamia katika
Everything that devil planned
Tunazifunga nguvu za giza
mchana wa leo.
in this day,
katika mchana wa leo,
Usingepatia shetani nafasi.
do not time.
Omba mpendo wa
katika uwezo wa jina
Pray,
Bwana.
la Yesu.
pray, pray, pray.
Asante Ebeneza, asante Adonai, ulitupatia uwezo na mamlaka yokanyanga nyoka na nge.
Asante Bwana kwa sababu unatembea kano yote, umetembea kano yote ya mahali hapa.
Kwa hiyo Baba, muda kama na huyu tunaharibu kila kazi zote za mwovu shetani, yote mafikirio yote ya kuinuka, yote ambayo sio jina lako, katika jina la Yesu haina uwezo na mamlaka.
Tunazivunja nguvu za giza, tunazivunja roho yote yote ambayo isipendeza, yote ya mwovu shetani ambayo inaweza kutawala katika uwezo wa jina la Yesu. Haina uwezo tena Bwana katika mkutano wa leo.
Acha nguvu zako zikatembee muda kama na huyu, acha ulinzi wako ukatembee muda kama na huyu, acha Roho yako Mtakatifu kazunguka muda kama na huyu.
Vunja e Bwana, vunja e Bwana roho zote za kinyume, roho ambazo zisizokutii, roho ya kufunga usisikie neno lako, tunaifunga katika uwezo wa jina la Yesu, katika uwezo wa jina la Yesu, katika uwezo wa jina la Yesu, katika uwezo wa jina la Yesu.
Tunaamini ya kwamba umetusikia na tunaamini ya kwamba utatenda. Ebeneza Adonai, Mungu akuita na kuitika katika jina la Yesu. Pepo yote ya kupeperusha neno, pepo yote ya usingizi, pepo yote ambayo sio jina lako, pepo mafikirio mbalimbali, kwa jina la Yesu tunaalika moto yako, moto mbele yaliyompaka, acha kashuka mchana wa leo, acha katende kazi mchana wa leo.
Tawala Bwana, Roho wako aendelee kuongoza, Roho wako aendelee kutakasa, Roho wako aendelee kuonekana, Roho yako aendelee kuonekana. Asante Bwana, tenda kazi Bwana, fanya kazi e Bwana, tenda kazi e Bwana, katika uwezo wa jina la Yesu, katika uwezo wa jina la Yesu.
Ebeneza Adonai, tunasema tu ni asante. Shuka na kutenda kazi, maana kazi sio yetu, bali kazi ni yako na watu ni wako Baba. Jitumikie mwenyewe tu kisi utakavyo kwenye mchana wa leo.
Asante Bwana kwa sababu utaendelea kutenda kadiri unatenda Bwana.
Tunaamini ya kwamba umetusikia na tunaamini ya kwamba utatenda ishara na miujiza Baba, ni yako ipate kurudilia.
Uko Mungu we Bwana, na utabaki kuwa Mungu katika maisha yetu. Asante kwa yote unaendelea kutenda kila
Basi katika hii hali
This moment,
leo katika mkutano wako.
twende tuombee wagonjwa.
let's pray for sick people.
Mungu akaendelea kuwaganga na kuwaponya, maana ndiye mponyaji.
God continue to heal them. Because He's the healer.
Twende katika maombi.
Let's pray.
Baba, tunaendelea kuombea wagonjwa Baba, hatutachoka na kuombea wapendwa wako Baba.
Tunawachia wagonjwa mikononi mwako, tukiomba Bwana, endelea kuonekania, endelea kuwaponya, endelea kuwatendea kazi wagonjwa Wote ambao wanao uwezo, wanaokuwa nyumbani, wanaokosa dawa, Bwana, endelea kuwaponya.
Endelea kunguruma na kutenda kazi Baba. Wewe ni Mungu Baba ambaye usiyeshindwa. Wewe ni dokta juu ya wadokta. Wewe ni Mganga juu ya waganga. Baba, hakuna kisiye kushinda Jehova Rafa. Tembelea wale wote ambao walio katika hospital, tembelea wale wote ambao walio katika nyumbani. Kuna wengi hawata wanakosa panado muda kama na huyu.
Wewe ni mganga mkuu, wewe ni mganga mkuu.
Baba, wewe ndio dokta wa dokta, unayeshindana ambayo siokuwa na maumivu, unaye Baba kinini ambayo siokuwa na uchungu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ponya watoto wako Baba, na mkono wako wa baraka Baba itakurudilia.
Acha endelea kuponya. Yeyote anayetafuta uponyaji aipokee katika uwezo wa jina la Yesu. Yeyote anayekosa dawa nyumbani, kama hivyo mahali tulipo Bwana, umtendee mema, endelea kumponya, endelea kuonekania, endelea kuonekana mkono wako huko Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Ni nani kama na wewe? Hakuna Mungu mwingine kama na wewe. Ponya watoto wako kwenye mchana wa leo, ponya watoto wako kwenye mchana wa leo, ponya watoto wako kwenye mchana wa leo, ponya watoto wako mchana wa leo, maana kitanda kitakusifu, kitanda kitakusifu, kitanda kitakusifu.
Mchana wa leo tunatia mikononi mwako, endelea kutuonekania, endelea kutenda kazi, endelea kutenda kazi, endelea kutenda kazi, endelea kutenda kazi, ponya watoto wako.
Kuna watumishi, kuna wajakazi. Ukiponya watoto wako watalibariki jina lako na kulishangilia.
Asante Bwana kwa sababu uko Mungu na utabaki kuwa Mungu.
Hakuna Mungu mwingine kama na wewe, hakuna naweza yote kama na wewe, hakuna mwenye nguvu kama na wewe, hakuna mwenye mamlaka kama na wewe.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Ni wewe tu ndiye unajua, ni wewe ndiye unatendea katika mkutano huu.
Tumesema tu ni asante kwa kuendelea Baba kujitumikia, kwa kuwa mwenyewe utaendelea kuponya watoto wako.
Asante kwa uponyaji wako.
Utukufu na heshima ni zako zikurudilie.
Wote wanaojisikia wamezoofika Bwana, uwavike nguvu.
Asante Ebeneza, asante Adonai.
Wote ambao wanajisikia kuishiwa nguvu, tunawaalika wana mkono wako endelee kuwaonekania na kuwatendea kazi.
Barikiwe Ebeneza kwa yote ambayo umetenda katika mchana wa leo. Basi tuendelee kuombea kazi ya Mungu mahali hapa,
Asante Bwana kwa sababu uko Mungu.
Let's pray for the work of God here.
maana tuko mahali hapa ni kwa ajili ya kuombea kazi ya Mungu.
Asante Bwana,
Because we're here to pray for the work of God.
Tuombee kazi ya Mungu, kila mmoja roho imuongoze kisi ataomba.
asante Bwana,
Let's pray and God lead us.
Asante Ebeneza, asante Adonai.
asante Bwana.
Baba, tuko mahali hapa ni kurudishia tu utukufu.
Kazi tunaitia mikononi mwako.
Tuko mahali hapa ni kuomba kwa ajili ya kazi yako mwenyewe.
Ni wewe ndiye uliyeanzisha, ni wewe ndiye uliyesimamisha, na ni wewe ndiye utakayeendelea.
Endelea kupatia watoto wako kiu ya njaa neno lako, wakutafute wa kweli na haki, uwabadilishe wa kweli na haki.
Kazi yako mahali hapa tunaiweka katika mikono yako.
Leta mioyo ya wokovu kwa ajili ya watoto wako, badilisha mioyo ya watoto wako, okoa mioyo ya watoto wako.
Endelea kuokoa watoto wako, endelea kufanya watoto wako kuwa wema, endelea kuongeza watoto wako waendelee katika njia inayokuwa hodari, inayokuwa yenye jeshi, inayokuwa yenye uwezo.
Leta kiu ya njaa neno lako Baba, bila kiu ya njaa neno lako sisi hatutaweza lolote. Baba tusaidie, Baba tuponde ponde, Baba turegeze, tukutafuta kweli na haki Baba Yesu.
Usiwaachilie. Kazi yako e Bwana, mkono wako endelee kutawala, peke yako endelea kuongoza, peke yako endelea kuongeza, peke yako endelea kutenda kazi, peke yako endelee kuona watoto wako.
Usingekubali Jehova Jire watoto wako warudi nyuma, usingekubali Ebeneza mkono wako wa hodari ukashuka na kutenda kazi. Ni katika jina la Yesu, bila wewe hatutaweza.
Yote inaweza kuwa kinyume ya mapenzi yako e Bwana Mtakatifu.
Shika watoto wako mkono Baba, simamisha watoto wako Baba, na utukufu na heshima ni zako zitakurudilia.
Tunaweka mikononi mwako, utukufu wako endelee kutawala.
Ni nani kama na wewe Baba?
Tawala kwa ajili ya watoto wako kila leo.
Ni nani wa baraka kama na wewe Baba?
Hakuna aliye kama na wewe, hakuna aliye kama na wewe, hakuna atakayekuwa kama na wewe.
Ni nani utendaji kama na wewe? Ni nani wa kuita na kuitika kama na wewe?
Asante e Bwana, asante Bwana, sababu hakuna aliyelinganishwa na wewe, haufananishwe na mtu yeyote.
Tukulinganisha na nani Baba? Mbona ulinganishwe? Mbona ufananishwe? Mwanadamu analinganishwa, lakini wewe ulinganishwe.
Ni wewe Mungu tu, unaendelea kuwa milele na milele.
Mwanadamu anafananishwa, lakini wewe ufananishwe.
Ni wewe Simba wa Yuda ambaye unaendelea kufanya kazi yako.
Ndio kwa maana tuko mahali hapa Baba, simama na kutenda kazi.
Simama kwa kazi yako e Bwana, simama kwa kazi yako e Bwana Mtakatifu, tenda kwa kazi yako Bwana, fungua katika kazi yako Bwana, ponya katika kazi yako Bwana Mtakatifu, kila leo e Bwana, kila leo e Bwana, kazi ni hali hapa Bwana, mkono wako endelee kuonekana.
Kamanda wa vita ni wewe, askari wa vita ni wewe, mulinzi mkuu ni wewe, mtendaji mkuu ni wewe. Asante Ebeneza, hatutachoka na kuonyesha Baba kwa ajili ya kazi yako, maana tuko mahali hapa kukufanyia kazi. Tusimamishe imara, simamisha watoto wako, moyo ambaye imerudi nyuma, moyo ambaye umepondekana, enda kugusa na kuokoa, enda kugusa na kuokoa.
Simama ndani ya watoto wako, simama ndani ya watoto wako, simama ndani ya watoto wako. Nguvu zote za giza katika uwezo wa jina la Yesu, nguvu za disinsection katika uwezo wa jina la Yesu.
Leta wokovu kamili kwa ajili ya watoto wako. Wewe ni Mungu mtendaji, wewe ni Mungu ambaye unaweza.
Asante Bwana kwa sababu utaendelea kutenda kazi kila leo.
Hakuna Mungu mwingine kama na wewe, hakuna upendo kama na wewe, hakuna baraka kama na wewe.
Asante e Bwana kwa sababu mkono wako utaendelea kuwa juu kila leo.
Tumesema ni asante tu, hautatuachilia kamwe.
Asante e Bwana kwa sababu utabaki kuwa kimbilio.
Sifa na asante ni zako zikurudilie.
Asante Bwana Mtakatifu kwa yote unaendelea kutenda kwa ajili ya kazi yako Bwana Mtakatifu.
Basi katika yale ya maombi, twende tuombee watumishi wa Mungu ambao wanaenda kutangaza injili ya Bwana.
Acha mkono wako uendelee kuonekana, acha mkono wako uendelee
Those are one who are working
Mungu endelee kuwasaidia,
kuonekana. Saidia watoto
God continue to help them
maana kutangaza injili
wako, sio rahisi,
to get the gospel.
sio jambo Mnamo shida na matatizo, Mungu ataendelea kuwalinda, Mungu ataendelea kuwaonekania.
It's not easy. The problem, may God continue to guide them. May God continue to protect them.
Basi twende katika maombi.
Let's pray for them.
Baba, tunaendelea kuombea watumishi wako kama vile wajakazi wako Papa.
Watoto wako Mola Mtakatifu wanayefunga safari kwenda kuhubiri Injili, endelea kuwaonekania, endelea kuwasaidia.
Tazama wale wote ambao wako wanatangaza Injili Baba. Baba, tazama, kutangaza Injili sio jambo rahisi. Baba, washike mkono.
Ee Mola Mtakatifu, usiwaachilie wote wanaokuwa wakisafiri kwa kuihubiri neno lako Bwana.
Baba, washushe Roho yako Mtakatifu, watie nguvu Baba. Bila wewe wataweza lolote. Mkono yako ya hodari ikashuka na kutenda kazi katika maisha yao Baba.
Acha Roho yako endelee kuwatawala. Asante Mola Mtakatifu, uko Mungu e Bwana, utabaki kuwa Mungu.
Wewe ni Mungu mtendaji, hakuna Mungu mwingine kama na wewe. Tumesema tu ni asante kwa muda kama na huyu na kosa kama na hii.
Wewe ni Mungu e Bwana, utabaki kuwa Mungu.
Tumesema tu ni asante.
Wewe ni Mungu e Yesu, utabaki kuwa Mungu.
Utawalinda watokapo, utawalinda warudiapo, utawalinda Jehova Rafa, maana Baba injili yako inatembea ulimwengu wote mzima.
Bariki Mola Mtakatifu, watendee Bwana, neno lako lifanye kazi. Wakuponya wapate uponyaji, wakufunguliwa wapate kufunguliwa, wakubarikiwa wapate kubarikiwa, wakushinda wazidi kushinda, wakuponya waendelee kuponya.
Wakusikia wako wanasikia, wakubarikiwa wako wanabarikiwa, wakufunguliwa wanafunguliwa, wakuponya wanaponya, wakutembea wanatembea, vipofu vinaona.
Neno lako lina nguvu Bwana. Asante Mola kwa sababu uko Mungu.
Yesu, asante, asante Ebeneza, kwako umetusikia, na utaendelea kunguruma, na utaendelea kutenda.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Au tutatuachilia mkono wako, saidia vyote ambayo ataendelea kuifanya.
Ishara na miujiza tu ni yako kurudilie, maana hakuna Mungu mwingine kama na wewe. Twende tuombee mafamilia zetu zote
Asante Bwana, asante Bwana,
Let's pray for our families.
zinapatikana pamoja ya Canada, zinapatikana
Those one in the Canada
asante Bwana,
Afrika.
and those one in Africa.
Mungu akaendelea kuwalinda,
May
asante Bwana,
Mungu akaendelea kuwashughulikia.
God continue to protect them. May God continue to guide them.
asante Mola Mtakatifu.
Twende katika maombi.
Pray.
Baba, asante Ebeneza.
Baba, tunatia familia zetu, angalia familia zetu tunazopatikana mahali hapa.
Ni nani kama na wewe, e mwamba wa salama? Tazama Baba mafamilia za watoto wako, tazama Baba mafamilia za majamaa watoto wako, mahali ambapo zinapatikana, mkono wako ya hodari.
Tunaomba Bwana, endelea kutembea kwa kila familia, kwa kila familia Bwana, wanaopatikana mahali hapa, endelea kutenda mema, endelea kuonekana, endelea kutenda miujiza mahali tunapofungwa Bwana, endelea kufungua familia zetu.
Hakuna magonjwa, hakuna mauti. Acha mwaka hii tuimalize kwa ushindi, acha mwaka hii tuimalize kwa baraka, kwa jina la Yesu. Asante Ebeneza, asante Adonai. Acha ukingo wako katende kazi, maana shetani ni mjanja, kila leo anazunguka, kila leo anazunguka.
Angalia familia zinazobaki nyumbani, mkono wako endelee kuzunguka, endelea kuwachunga Bwana, endelea kuwashughulikia Bwana, endelea kuwatendea mema kila leo katika maisha, familia zetu zote, katika uwezo wa jina la Yesu, katika uwezo wa jina la Yesu, katika uwezo wa jina la Yesu.
Leta ukingo, pepa mafarakana, pepa matengano, pepo zote ambazo kili jina lako zishindwe na kuondoka. Leta umoja na upendo, tembelea watoto wako, na ishara na miujiza tu Papa ni yako itakurudilia.
Asante Bwana kwa sababu uko Mungu.
Hakuna Mungu mwingine kama na wewe, hakuna mweza yote kama na wewe, hakuna mtendaji kama na wewe.
Asante Bwana kwa sababu utaendelea kutenda mema.
Ni wewe tu unatosha, ni wewe unaenea.
Asante Bwana kwa sababu mkono wako uko hodari.
Ubarikiwe na upewe sifa katika mchana wa leo.
Asante kwa kipindi hiki Bwana cha kusifu na kushukuru.
Tumesema tu ni asante Baba. Basi katika muda kama na huyu
In this moment,
Asante Bwana,
tusingesababu majane na mayatima,
asante Bwana,
you forget orphans and widows, because he's the father of them.
maana yeye ni baba majane, tena yeye ni baba mayatima.
He's the father of the orphans.
Mungu awalinde na
asante Bwana,
May God continue to guide them, to protect them.
kuwashughulikia. Twende katika maombi tuwaombee.
asante Bwana.
Asante Ebeneza, asante Adonai.
Tunatia wajane wote mikononi mwako. Angalia wote ambao wanaoachiwa na ume wao.
Tunakabidhi majane na mayatima kwenye vitanda mikononi mwako, maana wewe ni baba majane, tena wewe ni baba mayatima.
Angalia Bwana, hali inaendelea kuzunguka kila leo, wajane wanaendelea kuwa katika dunia yetu Bwana, katika dunia nzima.
Washughulikie, waonekanie, uwatendee mema. Wewe ni Mungu ambaye usiyeshindwa na jambo lolote. Usingeachilia watoto wako Baba, usingeshindwa na jambo lolote Baba.
Ulisema wewe ni baba wa mayatima na wajane, ndio maana tunawatia mikononi mwako mchana wa leo.
Washughulikie Baba, usiku kama vile mchana Baba, uwanyang'anyie mwamba wa salama.
E Bwana, endelea kuwanyang'anyia mchana wa leo.
Kwetu tu ni kuomba Baba, na ni wewe Baba wa kutenda.
E Yesu, endelea kuwaonekania.
Tuna woga wala shaka, tunaamini kwamba Baba utatembelea watoto wako, na utatembelea watoto wako, na utasaidia watoto wako, hautawapungukia kamwe.
Asante Bwana kwa sababu unatenda Bwana. Mayatima tunawatia mikononi mwako, endelea kuonekania, endelea kuwafanyia mema kila leo.
Ishara na miujiza tu ni yako ikurudilie. Basi tukaendelea kuombea wafungwa,
Asante Bwana kwa sababu uko Mungu.
Pray for those who are in prison.
tusingewachilia, tuwaombee.
We shouldn't leave them. Let's pray for them.
Baba, asante Ebeneza, wewe ni Mungu mtetezi wa watetezi.
Asante Bwana. Angalia wafungwa wote
Baba, tunakabidhi wafunga kwenye vitanda mikononi mwako.
wanaofungwa wakosa kuwatetea.
Kuna wale ambao wanafunga kwa ajili tu ya kutangaza injili yako Baba, enda kuwafungulia, enda kuwafungua, enda kuwatetea, maana wewe ndio mtetezi wa maisha yetu.
Asante Bwana kwa sababu ni wewe unayekuwa msingi wa kila mmoja.
Kuna wale wote ambao Baba ni wa innocent, wanafungwa bila sababu.
Katika wafungwa kunakuwa watoto wako.
Ninaamini ya kwamba mkono yako ya hodari, ninaamini ya kwamba mkono yako ya baraka itaendelea Baba Fungua.
Asante Bwana, na wote waliofungwa kwa ajili ya makosa ambayo walioifanya, ni Hivyo tunaombea Bwana, uwe mwenye wa kupatia moyo wa kujuta, uwe Mungu wa kuwapatia moyo wa kujua kama ni wewe, na kuwasaidia Bwana Mtakatifu, uwapatie maisha mazuri kuliko mwanzo.
Sifa na asante ni zako zikurudilie, maana hakuna Mungu mwingine kama na wewe, hakuna mweza yote kama na wewe. Baba, tumesema tu ni asante kwa kuwa umetusikia na kwa kuwa utaendelea kutenda. Ishara na miujiza ni yako kurudilie.
Asante Bwana kwa sababu utaendelea kutenda kazi kwa ajili ya maisha yetu.
Ubarikiwe na upewe sifa. Basi katika yale ya maombi nakabidhi mjakazi wa Mungu Mama Opo akiendelea kuombea vipindi vingine vinabaki huko mbele.
This is the time of prayer. Bless Mama Hope for
Karibu.
Mungu Baba, tunasema asante kwa ukuu, kwa makuu na maajabu.
Asante Bwana,
Yes, Lord.
Asante, tunalibariki jina lako Papa kwa après-midi ya leo.
asante Bwana, asante Bwana,
Asante Baba.
Baba, vipindi vyote ambavyo vinabaki Papa,
asante
Asante
uende
Bwana,
Yesu.
kujitukuza na kuonekana Jehova Jireh, Jehova
Ndio Baba.
asante Roho Mtakatifu,
Nisi. Baba, na yote ambayo tumefanya umesikia Papa,
Asante Yesu.
asante Bwana kwa sababu uko Mungu,
na ambayo imebaki Mungu wetu ende kuonekana kujitukuza.
uko Mungu utabaki.
Seigneur Jésus, présence yako ionekane.
Ionekane Bwana, ionekane Bwana.
Seigneur Jésus, présence yako ionekane Papa. Tukue hapa kwa kusikia Papa, tukue hapa kwa kusikia neno lako Jehova wetu na
Asante Bwana, asante
Ndio Baba.
Mwokozi wetu.
Bwana,
Waimbaji uwabariki, wa
Yes, Lord.
uwabariki Bwana,
mtumishi wako ambaye atatupatia neno leo umubariki, umutie
Amen.
uwaonekanie Bwana,
nguvu Jehova,
Asante Baba.
uwatendee mema.
umpatie neno ambayo atatupatia siku ya leo Papa.
Asante Baba.
Asante Bwana, ubarikiwe Yesu.
Ubarikiwe Mungu, upewe sifa, kwani umesikia maombi yetu Papa.
Sifa na utukufu ni kwako.
Kuomba ni kwetu na kubariki ni kwako, katika jina la Yesu tunakuomba, tunashukuru.
Asante kwa sababu unaendelea kutenda mema.
Amen.
Amen.
Amen,
Amen.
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 Basi tunakaribisha waimbaji wetu.
Welcome our